Ndiyo nguvu kazi ya taifa. Tusibweteke wala tusilewe sifa, tufanye kazi kwa bidii, kwa usongo. Fainali uzeeni usiwe kama kimondo, ukawa unalia kama nyau za kibondo, majirani wakahisi uko na misomisomo. Mwingine hafanyi kazi, anategemea kamari, alafu mambo ya Kigoma analaumu serikali, anacheza mabonanza mara mapurutebo, analiwa hela na simu mpaka na yebo. Usitafute mali kwa njia za kikafiri, hata kutoa kafara hiyo ni njia batili. Usitegemee waganga, hapo utabuyanga. Sawa, Mungu yuko Simba, wewe unaenda Yanga. Usibomoe makufuri, hiyo ni njia ya kinyume, maana wakikushika no sali ya Mtume wanakuchoma moto, habari inatapakaa kuwa Bwana alitoa na Bwana ametwaa. Epuka makundi yasiyokuwa na faida ambayo yatakufanya uishi kama Alkaida. Usitumie madawa, utaipoteza nafasi. Ukiharibikiwa imeharibika nguvu kazi, bangi bwana itakuharibu mazima. Unaweza ukajitambulisha kwenu wewe ni yatima, na wakati wazazi wote unaona wazima. Muniulize mimi, kipindi cha nyuma nilikutaga bangi kwenye shamba la mahindi, ghafla nikaona kama walimu wako paredi, alafu yale matawi yetu wamenipa tano. Sasa niligonga tano shamba la heka 5, na serikali yetu inajituma sana, ndio maana kila kona kuna matokeo chanya. Vijana maisha safi, hata kama ni roho. Sasa hivi mpaka na waha getoni wana magofu. Niwaambie wananchi, serikali imeamua kila changamoto haraka kuzitatua. Inataka kila kijana awe bilionea, hadi muhee kula mguu aone anakosea. Palipo na ukweli sisi lazima tuseme. Mikoa ina maji, lami, umeme na shule, hospitali, yani zimejaa tele. Tunabebwa na ambulance hata kama ni upele. Tanzania ina simba ambazo ziko turu. Kwenye uchumi wa kijani tuna Samia Suluhu na Ali Hussein Mwinyi wa uchumi wa buluu, na tuwashike kama super glue hawa viongozi, yani hakuna mzembe. Mama anapangua anapachika majembe. Ukiwa mzembe kwa Samia hustawi. Sawa kumtaja Yesu kwenye sherehe ya wachawi.
Vijana tujitambue, tufanye kazi kwa bidii.
Piga watu na kosa sio lenyewe. Mfano leta chakula, bwana chumvi natelea.
Sawa mme wangu, mbona ipo kawaida?
Ah, unanijibu. Unanijibu eh? Sasa hiyo sio sawa. Kijana jitambue, usiwe na akili pia. Kila fasheni upite kama dada Fati, simu anayomiliki iPhone macho matatu, hana hata godoro ni chini kama chaki. Biblia inasema kama huna taarifa, watu huangamia kwa kukosa maarifa. Tunashinda TikTok, YouTube hadi jioni, na ikifika usiku tunawahi sizo. Mwingine anatoa wengi kama miguu ya pweza, hazungushi biashara, yeye ni kuzungusha meza. Na tumisemo fulani hivi waga mnataja kwamba mali kufa kwaje, aliyekudanganya uzeeni utamtaja. Yaani huyu Juma ndio aliniharibu sana. Maisha yanakupiga mpaka mizimu inacheka. Niombe serikali wakumbushe wasanii watoe na nyimbo za hamasa kwa jamii. Tanzania imekuwa kama haina wasanii, kila wimbo ukitoka wanasifia nani, mara ukiiweka tamu, ukiitoa tamu, inakuwa ta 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 ta. Mwenyekiti kiti kita hiyo wewe. Angalieni marais wa awamu zote tano, naitumikia vyema serikali ya muungano. Sasa tuna Samia anaenda kila hatua, kaboresha kila kitu, kaleta hadi Royal Tour, ameboresha elimu, zimepungua elfu, na tumuombee sana aishi maisha marefu. Hata ukienda mbinguni kule anakokaa Yesu, picha za wachapakazi hukosi ya mama yetu, na waliopigwa mimba wakazaa warudi shule. Hapo kina mama naomba vigelegele, halafu mkononi tupige kama mayele. Hii kama mtu wa dini anasikia kila kero, hata kama kuna mtu kasha dhulumiwa jela. Samia anaongoza nchi kwa utaratibu, siku hizi hadi Wakuria wanaimba taarabu.
Vijana tujitambue, tufanye kazi kwa bidii. Bidii uzembe sio dini, tuiamsha hii serikali,
Haya.